Wassalam ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad salawat. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi Qur'anil Karim baada ya'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ama ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa pumzi na uwezo na nguvu za kufika katika sehemu hii ya kuendeleza na majalis zetu za kumwenzi Aba Abdullahi al-Husaini na dhuria yake. Ikiwa leo ni siku ya 8 katika mwezi wa Muharram, tukiwa tunaendelea na majalis zetu za kumwenzi Aba Abdullahi al-Hussein. Na ikiwa leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Ahlul Bait, kwa Imam Husaini na wafuasi wake katika kiwanja cha Karbala. Mimi leo nitazungumzia katika mtoto ana nafasi gani katika muhanga wa Karbala. Kwanza kabisa nitaanza na malezi ya mtoto. Nitaangalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume amesema katika hadithi yake maarufu, alwaladu sayyidu sab'a sinin wa abdin sab'a sinin wa wazirun. Yaani mtoto ana marhala tatu za malezi. Na marhala ya kwanza mtoto anakuwa ni sayyid. Yaani sayyid manake anakuwa yeye ndo bwana. Yaani anakuwa yeye ndo mkubwa katika familia. Sayyid ni ule umri mtoto anapozaliwa mpaka kufikisha miaka 7 ya kwanza. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa mpaka kufikisha miaka 7 anatakikana katika familia awe huru. Kwa hiyo mzazi wake anatakana awe chini ya mtoto wake. Yaani mtoto akitaka kucheza, akitaka kupiga makelele, kila kitu mzazi wake anatakana amwache. Kwa sababu katika umri huo anakuwa mtoto anatakana kuwa huru. Ndio maana akaitwa Sayyid. Inatakikana katika mtoto akiwa katika umri huo tumwache huru, tumwache acheze anavyotaka, na tusiwe ni mwenye kumwamrisha chochote, bali yeye atuamrishe sisi. Na tuwe ni mwenye kumsikiliza mtoto kile anachosema. Chochote kile mtoto anachokwambia akiwa na huo umri, inabidi uwe ni mwenye kumsikiliza, kwa sababu huo ndo wakati wake, yaani miaka 7 ya kwanza. Kuna bwana mmoja alikuwa amenunua viti vyake, amenunua sofa mpya. Sasa mtoto wake ana umri wa miaka 5. Na tunajua mtoto akiwa na huo umri huwa hajui chochote, hajui kubainisha lolote. Yeye akaweka kwenye nyumba yake, mtoto akaja akachukua mkasi akakata kile kiti. Baba akaja na hasira, amenunua kwa pesa nyingi, alafu mtoto anakata. Na tunajua mtu anapokuwa na hasira huwa anafanya lolote. Akawa ni mwenye kumwadhibu yule mtoto kwa sababu alikuwa na hasira na alikuwa hajazikontroli hasira zake.
Akamwadhibu mpaka pale hasira zake zilipotulia. Na baada ya masaa kidogo yule mtoto mkono ukaanza kufura, kwa sababu alikuwa anafikiria zile pesa alizonunulia viti. Alikuwa afikiri kuwa huyu ni mtoto, ni malaika, na mtoto ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akampeleka hospitali, akaenda kutibiwa, lakini akaambiwa mkono kuna kama uvimbe ndani, kwa hiyo hawezi kutibiwa, inabidi ule mkono ukatwe. Mtoto yule akakatwa ule mkono, na hapo mzazi wake akaanza kujuta, akijutia kuwa amemfanya mtoto wake kuwa mlemavu wa mkono mmoja hana, ilhali angekaa chini akakontroli hasira zake asingetokea yale. Na baada ya hapo yule mtoto akakua, akawa mkubwa na akaja akawa ni mtu na mali zake. Na yule mtoto kile kitendo hakukisahau katika maisha yake yote, alikuwa bado anakumbuka kuwa baba ndo anisababishia mimi kuwa na mkono mmoja kwa sababu nilikata kiti chake. Na yule mtoto akaenda kumnunulia babake sofa lile lile, akamletea wapi? Ndani ya nyumba. Na yule baba akamwambia, asante sana mwanangu. Mtoto akamuuliza baba yake, mimi nimekununulia lile sofa nilokata, je, wewe utaweza kurudishia mkono wangu? Kwa yule baba akawa ni mwenye kuumia. Alikuwa na mali nyingi, lakini alikuwa pindi anapomwona mtoto wake basi ni mwenye kulia, kwa sababu anajutia kwa kile kitendo alichokifanya. Kwa hivyo watoto wanapokuwa katika ile marhala ya kwanza, kile kipindi cha kuitwa Sayyid, na kama ni mtoto wa kiume huyo anakuwa ni mfalme, na kama mtoto wa kike huyo anakuwa kama malikia. Inabidi tuachie hiki kipindi wafanye kile wanachokitaka. Salawati. Na tukija katika marhala ya pili, Mtume anatuambia marhala ya pili ni abdin. Abdin manake ni mtumwa. Sasa hapa mtoto anabadilika anapofikia umri wa miaka 7 mpaka 14 anakuwa mtumwa kwa wazazi wake. Sasa hapa mzazi ndo anakuwa na majukumu ya kumfundisha mtoto wake yaliyo ya haramu na yaliyo ya halali, na kumfundisha mambo yote yale yaliyo mema. Ndio maana akaitwa mtumwa. Mtoto hapa anatakikana afanye vitu vyote vile vinavyostahiki. Mzazi hapa anakuwa huru kwa mtoto wake, anatakana awe karibu na mtoto wake, awe ni mwenye kumwelezea ukifanya hiki ni kibaya na hiki ni kizuri na madhara yake ni haya, na ukifanya hiki mazuri yake ni haya. Na mtoto ambaye atapitia hii stage ya kwanza, akifikia stage ya pili, basi atakuwa akili yake tayari inakuwa huru, kwa sababu ile stage ya kwanza umemwachia huru, atakuwa ni mwenye kucheza, anacheza, yani atakuwa haogopi kitu chochote. Lakini kwa mtoto wako si mwenye kumwacha huru, akifanya hiki umempiga, mtoto anakuwa ni mwenye kuogopa. Unakuta mtoto anamwogopa mama yake, pindi akuwa akimwona mtoto mama yake basi anatulia, akiondoka mama ndo anaanza makelele. Kwa hiyo saa zingine mtoto anakuwa na shida, anashindwa kumwambia mamake, anaenda kumwambia jirani, kwa sababu mama anakuwa mkali ama baba anakuwa mkali kwa mtoto. Kwa hiyo inatakikana katika marhala zote tuwe karibu na watoto zetu, tuwe wenye kuwafundisha yale yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Akifikia hii Akifikia hii marhala ya pili, hii marhala ya kuwa abdin, kuwa mtumwa, inatakana tuwe tunakaa chini na watoto wetu, tunawafundisha kama ni kuswali, unawafundisha, unawaambia faida ya swala, ukiacha swala utapata hiki na hiki. Na hapa pia unaruhusiwa kumwadhibu mtoto pindi anapokosea, lakini adhabu hiyo unayompa pia uanze kufikiria kwanza. Mtoto anapokosea, ukitaka kumwadhibu, usimwadhibu ukiwa na hasira. Hasira ni hasara. Manake ukiwa na hasira pale, shetani naye anaingia katikati yako. Na unaweza ukashangaa mtoto ana miaka 2 lakini mtu anamchapa, anamchapa mpaka ukasema ni wake ama wa jirani. Kwa sababu pale mama huwa anakuwa na zile hasira, munkar huwa umepanda, anatamani tu anamchapa, anamchapa, mtoto analia lakini hata hasikii. Baada ya hapo anakuja anamwona analia, anaanza kujuta. Kwa hiyo kwanza natakana tuwe tuna control hasira zetu kwa watoto wetu. Tukiwa na hasira tusiwe ni wenye kuadhibu ama kuwakaripia. Mtoto anapokosea mara ya kwanza usiwe na haraka ya kumpiga. Kwanza ongea naye. Na mtoto hii marhala ya pili akipita vizuri, mtoto kwanza anakuwa free. Yaani hata akienda shule mwalimu wake anakuwa anamheshimu tu, bali hamwogopi. Akiwa na chochote anakuwa ni mwenye kumuuliza, kwa sababu anajua mwalimu nimuulize, nikikosea ataniambia. Lakini ikiwa nyumbani akikosea kidogo, fimbo. Anajua nikiuliza hapa mwalimu anaweza akanichapa, anakuwa ni hayuko huru. Kuna mtoto mmoja alikuja kutoka nje ya nchi. Sasa kule alipitia haya malezi yote. Alipofika hapa akaona mazingira ni tofauti. Sasa kila mtu atakayekuwa akimuona anamuuliza maswali. Anamuuliza kwanza, anashangaa na mavazi. Kwa nini hapa watu wanavaa hivi, wanatembea hivi? Mpaka watu wakimuona walikuwa wanamkimbia. Anasema, yule mtoto wa fulani ukimuona tu kama una stress zako pita na kando. Atakuuliza maswali mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa sababu gani mtoto alikuwa anauliza maswali? Kwa sababu alilelewa katika hizi marhala. Alikuwa haogopi mtu yoyote, bali ni mwenye kuheshimu tu peke yake. Yaani chochote kitakachokuja kwenye fikra zake anauliza. Akili yake kigonga hiki basi ni mwenye kuuliza. Na huwa haogopi mtu akasema, hata mtu mwingine hata unamuona wewe mwenyewe unamuogopa, lakini mtoto hata hamuogopi. Kwa sababu gani? Yeye anajua, anataka kujua kile ambacho hakijui. Hasa hasa sisi wamama ndo tunakaa na watoto mara nyingi. Tuwe karibu na watoto wetu. Tuwe ni wenye kuwalea malezi bora, tukifata sira ya Ahlul Bait, ili hata tukiondoka katika ulimwengu huu tujue tulichokifanya. Kwani mtu yoyote atakayeondoka kwenye ulimwengu huu basi amali zake ni zenye kufungwa, isipokuwa amali mbili. Ya kwanza ni hiyo ya mtoto. Kama uliacha mtoto bora ambaye ulimlea vizuri, ambaye baada ya kuondoka yeye atakuwa nyuma ni mwenye kukukumbuka, atakuwa kila anaposali basi lazima amtilie Fatiha mama yake ama baba yake. Hiyo ndio itakuwa ni sadaka yako uliyoiacha kwenye dunia hii. Na sadaka nyingine ni sadaka tujaria. Sasa kama mtoto wako utamlea kwa malezi yasiyofaa, hata unapoondoka atasema alhamdulillah, mamangu ameenda, nimekuwa free. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Salawati. Na marhala ya tatu ni marhala ya waziru, yaani mtoto kuwa waziri.
Kwa hivyo ya kwanza tumesema ni Sayyid, anakuwa pale ni umri tu wa kucheza peke yake, miaka 7 ya kwanza. Na miaka 7 ya pili ni ile anakuwa mtumwa, anakuwa mtumwa wako sasa wewe mzazi. Wewe ndio unafaa kumwamrisha, kumfundisha yale yote mazuri na kumkataza yale yote mabaya. Sasa hizi marhala zote akizipitia vizuri, anakuja sana kuwa ni waziri wako. Hata ukitaka ushauri unaweza ukaenda kwa mtoto wako, na anaweza akakupa ushauri mzuri kushinda hata mtu yoyote, kwa sababu ulimlea vizuri. Akili yake iko huru, ana uwezo wa kufikiria. Na pia watoto wetu tuwaweke marafiki zetu, tuwe karibu nao. Ukiwa rafiki na mtoto wako hawezi kupatwa na tatizo akakosa kukwambia wewe akaenda kumwambia mtu mwingine. Na kwa mfano usikie mtoto wako ana tatizo haja kukwambia wewe, ameenda kumwambia jirani, wewe utasikia vibaya. Ni ile kwa sababu anakuogopa. Anaogopa nikimwambia mamangu ama babangu atanipiga, kwa hiyo acha nikamwambia mama mdogo. Unashangaa unafanya kuitwa na dadako anakuambia matatizo ya mtoto wako, ili hali mtoto ni wako. Hapo wewe ndio utaumia, lakini makosa ni yako wewe mwenyewe, kwa sababu ulimlea mtoto kwa ukali. Nilikuwa na rafiki yangu alikuwa ananiambia, mi babangu alikuwa mkali mpaka ilikuwa nafikia kipindi namuomba Mwenyezi Mungu amchukue tu. Lakini sasa hivi nimesoma najutia. Na pia namwombea maghfira baba yangu kwa sababu alikuwa hajui namna ya kulea watoto. Namwombea Mwenyezi Mungu amsamehe kwa sababu alikuwa mkali mpaka mtoto akimwona tu, hata kama amesimama anakaa. Hata kama alikuwa kitandani anataka alale, anajifanya amelala ili baba tu apite. Kwa sababu alikuwa mkali, mtoto anaacha kumwogopa Mwenyezi Mungu, anamwogopa baba. Kwa hiyo watoto tusiwe wakali sana kwao, tuwe karibu nao, na tukiwalea katika hizi marhala hizi zote, wakifikia hii ya waziri, basi watakuwa ni watoto bora, watakuwa wao ndo kioo cha jamii, na sisi tutakuwa ni wenye kujifaharisha kwa Mwenyezi Mungu, na watoto wetu watakuwa ni wenye kutuombea dua. Akikaa mbele za watu anasema, namshukuru mama yangu kwa malezi aliyonipa. Mimi niko hapa lakini ni kwa ajili ya mama yangu, yeye ndo alinipa haya mafunzo haya yote. Lakini ukiwa kinyume na haya, basi mtoto wako atakuwa ni mwenye kukuombea mabaya wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe namshukuru sana mama yangu kwa malezi aliyonipa, japo hakusoma lakini alinilea vizuri. Ulikuwa usipoenda madrasa basi nyumbani hakukaliki. Yeye alikuwa anataka yale ambayo yeye aliyakosa basi sisi tuyapate. Salawati. Na sisi tuwe ni wenye kuombea wazazi wetu kila siku, hata kama akiwa ametangulia mbele ya haki, ni wajibu wako kumwombea, maana yuko kule lakini anakuangalia wewe. Ukimkumbuka basi na yeye anasikia raha, na akiwa yuko hai uwe ni mwenye kumkumbuka mara kwa mara, manake mzazi ndo kila kitu katika dunia hii. Hakuna atakayekuonea huruma zaidi ya mzazi wako. Hata walimwengu wote wakikukana, mzazi wako hawezi kukukana. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuwalea watoto wetu katika malezi bora, tukifata sira ya Ahlul Bait.
Na tukifata maamrisho ya Bwana Mtume aliyotupatia watoto wetu tuwalee katika marhala tatu. Na tukirudi katika kiwanja cha Karbala, kulikuwa na watoto wengi tu. Tukiangalia kulikuwa na kina Kasim, Al-Akbar, Al-Asghar. Tukiangalia Kasim alimuomba Imam Hussein kwenda kupigana kwa sababu alikuwa alipitia hizi marhala zote za malezi. Alikuwa ni mwenye kufikiria na aliomba Imam Hussein aende akapigane ili kumhami yeye. Na Imam Hussein alimpa ruhusa akaenda kupigana. Kwa hiyo ingekuwa huyu hakupitia haya malezi haya, basi labda angeogopa wale watu, angeogopa jeshi la Yazidi, akasema mimi ni mtoto siendi. Na pia tukiangalia kisa cha Nabii Ibrahim, pindi pale Nabii Ibrahim alivyooteshwa na Mwenyezi Mungu kuwa amchinje mtoto wake Ismail, Nabii Ibrahimu alimwita mtoto wake akamwelezea, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikuchinje wewe. Nabii Ismail alimjibu nini babake? Alimwambia fanya lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Kwa hiyo ingekuwa ni mtoto ambaye hakupitia ya malezi, angesema wewe baba kweli una akili? Mimi mtoto wako kipenzi unataka kunichinja? Ama umeingia kwenye Freemason ama kwenye magrupu mengine unataka kunitoa mimi? Lakini yeye alikuwa ni mtoto aliyepitia malezi bora, anayemcha Mwenyezi Mungu. Akamwambia baba, fanya amri ile ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Kwa hiyo na sisi tuwe ni wenye kuwafata hawa hawa Ahlul Bait aliyotuachia Mtume, na watoto wetu ndo jamii yetu ya siku za usoni. Mtoto wako ukimlea vizuri anakuja kuwa faida kwa jamii nzima. Jamii nzima itamtegemea yule mtoto wako, na wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye furaha ukisikia mtoto wako anapewa sifa. Watoto wengine wanamwambia wamfuate yeye, wamwige tabia zake yeye. Sisi tutakuwa ni wenye kujifaharisha. Lakini tukiwalea kwa malezi yasiyokuwa bora, ukisikia mtoto wako huko amefumaniwa anaiba, tutakuwa ni wenye kujutia. Kwa hiyo tuwalee watoto wetu na malezi bora, ili hata ikifika siku ya Kiyama tuwe ni wenye kujifaharisha kwa Mwenyezi Mungu. Tujue mtoto ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unakuta mama anapiga mtoto, anasema mtoto ni wangu mwenyewe nimemzaa. Ndio ni wako umemzaa, lakini hiyo ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo amekupatia wewe, ni lazima uitunze, uilee kwa malezi yanayostahiki. Manake hata hapa hapa duniani mtu akikupa kitu chake kwambia niekee, lazima kile kitu utakitunza, ili siku akikwambia nirudishie, basi kiwe vile vile alivyokupatia. Mtoto pia ndo hivyo hivyo. Mtoto ni amana, ni wako kweli, umemzaa wewe, unampa chakula, unampa kila kitu, lakini kila ukitaka kumwadhibu, umwadhibu kwa kufikiria, ukumbuke hii ni amana ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakwenda kuniuliza juu ya amana yake. Je, nililea vipi? Je, niliitunza vipi? Na yote uwe na majibu yako, sije tukawa ni wenye kujutia mbele ya Mwenyezi Mungu. Salawati. Kwa hiyo tuwe ni wenye kuwalea watoto wetu na maadili bora, mpaka ikitokea tatizo yoyote kama hili muhanga wa Karbala, wawe ni wenye kujitolea.
Kwa sababu mtoto ukimlea vizuri, akipata malezi bora, akipata ile takwa ya Mwenyezi Mungu, anakuwa haogopi chochote katika dunia hii isipokuwa Mwenyezi Mungu tu peke yake. Anakuwa huru, anaweza kufanya chochote kile kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya jamii yake yote anaweza kujitolea, akawa kama kina Abasi waliojitolea katika Karbala kwa ajili ya kuihami dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini akilelewa kwa malezi ambayo haifai, anakuwa ni mwenye kuogopa ama kufanya vitu visivyomridhisha Mwenyezi Mungu. Ni heri tujitahidi sisi kuwalea watoto wetu vizuri. Hata labda akija huku, akija akibadilika ni yeye mwenyewe, lakini sisi wajibu wetu tutakuwa tumefanya. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilijitahidi lakini nilishindwa. Hiyo itakuwa ni hukumu yake nyingine. Lakini sisi wajibu wetu tutakuwa tumefanya. Watoto wetu tuwapende, tuwaonyeshe mahaba, tuwaonyeshe kweli tunawapenda, hasa hasa watoto wa kike. Watoto wa kike wanahitaji sana kuonyeshwa upendo, kwa sababu mtoto wa kike huwa ni hasasi sana kwenye mapenzi. Akiona labda ananyimwa mapenzi nje, anaweza kwenda kupata mtu mwingine akawa ni mwenye kumwonyesha mahaba, kwa hiyo akawa ni mwenye kusahau. Lakini nyumbani akiwa ni mwenye anaona mahaba kutoka kwa wazazi wake, hata yule wa nje akimwonyesha atasema huyu afikia wazazi wangu. Kwa ujumla tuwe tunawapenda watoto wetu wa kike na wa kiume, hasa hasa wa kike tuwe tunawaangalia sana, tuwe tunawafuatilia kila sehemu, yani tunafuatilia mienendo yao. Tuwe pia tunaamrisha kwenda madrasa, maana kuna wazazi wengine wanaelemea upande mmoja, masomo ya secular peke yake. Na mtoto akisoma elimu hizi mbili, hata akipata kazi yake, akiwa ni mtu mwenye pesa, akiwa ni mtu mwenye takwa, anajua kila kitu, atakuwa ni mwenye kujua ile mali yake ataitumia vipi. Lakini akiwa amesoma dunia peke yake, basi atakuwa anatumia ile mali yake kwa hapa hapa kwenye dunia. Atakuwa ajua kwa ile mali yake anatakana apatie maskini, atoe sadaka, atoe khumsi, hizo zote atakuwa azijui. Atajua ile mali ni yake yeye kama yeye. Lakini kama ulimlea pande zote mbili, atakuwa ni mwenye kuzitumia vizuri. Inshallah, namwomba Mwenyezi Mungu atuajalie nguvu, tuwe ni wenye kuwalea watoto wetu wawe bora na wawe ni kioo cha jamii, ili hata tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu tuwe ni wenye kujifaharisha, na hata tukiondoka katika dunia hii tujue tumeacha watoto bora, wawe ni wenye kutuombea dua, wawe ni wenye kutukumbuka kila masaa, kwa sababu ukiondoka kwenye dunia hii kila kitu kimekata. Lakini kama una mtoto bora, mtoto uliyemlea vizuri, anamjua Mwenyezi Mungu, basi itakuwa pindi anaposali lazima akutilie dua, na sisi tutakuwa ni wenye kufaidika.
Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuajalie subra kwenye kulea watoto, maana hasa hasa hii marhala ya kwanza inahitajia subra. Lazima tuwe na subra, tuajalie subra, uvumilivu, tuwe ni wenye kukontroli hasira zetu, tusiwe ni wenye kufanya mambo na hasira. Na pia namwomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wana maradhi, Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi yao, na wale ambao hawajapata mtoto, Mwenyezi Mungu kwa baraka za hizi majlis awajalie mtoto bora atakayekuja kuwa kioo katika jamii nzima. Na pia wale wote ambao wana haja zao wanazihitajia kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwapatia. Na pia Mwenyezi Mungu atuajalie tuwe ni wenye kumzuru Aba Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala. Na pia ningependa kuwasomea Suratul Fatiha, tuwasomee Suratul Fatiha wale wote waliotangulia mbele ya haki na wale wote waliomwaga damu kwa ajili ya kutusaidia sisi, na wale wote waliokufa kwa ajili ya kututetea nchi yetu. Suratul Mubarak Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.